One Day Yes TV Online. Sisi.
Yes bwana, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji? And yes, huyu hapa DJ Pesa na kamera yupo director okay, Mr International. Leo nimekuja kumtembelea ndugu yetu msanii pendwa kutoka hapa kwetu chini anayefahamika almaarufu Frenxio Mr Walimwengu. Nakuja kupiga naye story, be careful na usikilize atakachokiongea kwa siku ya leo, maana tunajua suni ama hapo nyuma ametoka kuachia kazi yake nzuri na imefanya vizuri na ameshirikisha, sijui ameshirikishwa, lakini tutakwenda kujua hapa kwa siku ya leo. Blaza, mambo vipi?
Fresh.
Kama kaa Wewe unasemaje kaka?
sana. Mungu kwanza.
Mbona umepoa sana leo?
Ya, kawaida yangu unajua bado mdhaifu, sija vizuri.
Bado mdhaifu mdhaifu. Labda kwa sasa hivi hali ya awali na muda huu unaendeleaje?
Afadhali Mungu anasaidia, maana mabadiliko nayaona.
Yes.
Sema afadhali, namshukuru Mungu.
Ya watu ambao walikuwa wajui kuwa Frenxio walikuwa mgonjwa, labda kitu gani ambacho kinakusibu hasa?
Mimi matatizo yalikuwa ni mengi sana.
Yeah.
Ya, matatizo yalikuwa ni mengi, tuseme nilikuwa nimepigwa sumu.
Yeah.
Ikasababisha kutikisa vitu vingine vya tumboni humu, mara moyo kwenda haraka nini, mambo ni mengi, lakini namshukuru Mungu sasa hivi afadhali naendelea vizuri.
Yeah. Lakini kupewa sumu ni mara nyingi sana huwa inakuwa kwa wasanii wetu hapa kwetu chini, labda upande wako na lipi la kuzungumzia hilo?
Sijui naweza tukasema ni wasanii ndio, lakini pia kwa jamii inayotuzunguka labda kwa familia labda kwa sababu mtu apendwe na watu, unaweza ukafikiri ni mtu fulani, lakini sio hivyo.
Yeah. Sio, unatisha sana. Na kama tunavyoweza kuona kuna ngoma yako ambayo sasa hivi ina trend kwa mtandaoni, tungetamani kujua labda ulishirikishwa ama ndio ulishirikisha.
Nyimbo ile pale kwanza, nyimbo ya kitambo sasa hivi na miaka 3 sijui.
Yeah.
Ile ilikuwa ni nyimbo ya pili mimi kuimba kipindi naanza muziki.
Yeah.
Na ile nyimbo nilifanya ni remix kwa sababu nilipendaga kwa jamaa fulani, kaambia nyimbo sasa nijaribu kwanza kuweka verse yangu kama itakaa. Nikaona mbona dude limekaa.
Yeah.
Nikapostiji kazi zangu nikawa nimesahau. Nikaiacha tu hivyo kwa sababu sikuwa na shauku nayo sana kivile.
Ndio.
Sasa kazi ambayo nilikuwa natakiwa ni posti siku hiyo ilikuwa nani imepigwa copyright, sio copyright iko inahusu nini, lakini nikaona kuna ngoma ambayo ilikuwa mbona ni nzuri nizikapostiwa tu.
Yeah.
Nilikuwa acha ni post na ndio nilivyo ipost ile pale, ili cover sehemu ile ambayo nilikuwa nataka ni post.
Ndio. Lakini tukiangalia ngoma ambayo umeachia inaendana na moment ya movement ambayo inatokana na kipindi hichi. Labda kuna mahusiano gani hapo?
Ya, ndio maana pia nilitaka nifikie huko sababu ile nyimbo ilikuwa ipo stock yani muda sana.
Yeah.
Ishakaa store sana. Nikaona kwa hiyo hii moment ambayo naipitia sasa hivi labda nikidrop kidogo inaweza ikawa vizuri na inaendana na kipindi, maana muziki wangu unaangalia kwanza upepo na moment ambao uko.
Yeah.
Unaangalia kwanza nikiposti hii kazi vipi na ina match mimi kuposti, sio kuposti tu kurupuka.
Yeah.
Kazi ninazo nyingi, lakini jisikia niposti ile kwa sababu ya kipindi chake ni hichi.
Ya, na ndio maana baada ya wewe kuachia hiyo kazi kuna status uliweka kuwa jamani, mtanisamea sijui ngoma niliachia bahati mbaya.
Ndio hivyo, sikuwa na program ya kuiachia, maana kazi ambayo nilipromote ni nyingine tofauti na ile, ndio maana niliomba radhi sana.
Yeah.
Na watu nyimbo ambayo niliwapromotia walikubali, walipenda nini.
Yeah.
Lakini nilikuja nikaposti ile kwa sababu nini, nisiwaache bure, nisiwaache kinyonge, nikaona acha niposti ile.
Yes.
Kwa hivyo basi naweza nikaomba radhi, na kama hujafuatilia kazi yangu ipo YouTube Frenxio OG, nyimbo inaitwa Binadamu, nimemshirikisha Juma Khan, si Star Juma Khan.
Yeah. Na tukiangalia kwenye comment, watu wana comment sana, Frenxio ni mtu ambaye umetumia busara sana kwa kuwa kimya kipindi chote hichi na mpaka umekuja kuachia kazi zako, labda unaweza kuambiaje watu kama nao?
Busara.
Yeah.
Unajua mtu mzima hadi aitwe mtu mzima ina maana kwamba uzingatie vitu fulani.
Yeah.
Anatakiwa na busara, hekima, akili kupeleka, yani hichi itumike sana. Kwa vitu ambavyo unaweza ukaangalia kwanza, nikifanya hichi kitu inaweza ikaleta maradhi mbele. Ni mtu yani unatakiwa unakuwa unafikiria mbele yako au kesho yako.
Ndio.
Unafikiria, je, nikifanya hichi kitu kesho yangu itakuwaje? Sio unafanya kwa sababu fulani alifanya, acha mimi nifanye hivi. Lakini mwisho wa siku itakuja kile kitu kinakuumiza mbeleni huko. Kwa hiyo unatengeneza mazingira ili mradi kile kitu ambacho ulienda nacho kipite vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo ni kama hivyo.
Lakini kwenye ngoma kuna verse ambayo sema kuwa Mungu nitetee, mimi siwezi kubishana nao. Yeah.
Hiyo nyimbo tuseme mimi niliimba ni kwanza sio verse yangu, aliimba yeye, sio mimi.
Yeah. Yeah.
Aliimba hivyo.
Kwa hiyo verse haihusiani nawe kabisa. Labda tungetamani tujue labda gharama Ya ngoma?
Gharama iligharamia audio tu, mimi sijagharamika.
Yeah.
Na nilipewa ile nyimbo ilikuwa ni ya off. Sijagharamika chochote.
Ya off.
Yeah.
Lakini upande wako ulipoachia hiyo kazi na ukaona kazi imepokelewa angalau vizuri, upande wako ulijisikiaje?
Nilisikia vizuri.
Yeah.
Kwa sababu ni matokeo.
Sababu ni matokeo. Vipi sasa hivi una ngoma ngapi ambayo bado hujaachia?
Zipo nyingi sana.
Yes. Kwa unawaambiaje mashabiki zako?
Wasubiri tu, nikiwa vizuri utafanya kazi, maana nimemiss kufanya kazi.
Lakini muda bado hujawapo.
Bado.
Sasa pole sana kaka.
Siwezi hata kuimba chapo.
Sasa unatisha sana.
Yeah.
Labda huyu jamaa anapatikana wapi? Jamaa ambao ulifanya hiyo kazi.
Yupo hapa kambini, anaishi sijui.
Anaishi Juma sijui Star Juma.
Ah.
Sasa na ilikuwaje first time kukutana?
Ni mshikaji.
Ni mshikaji.
Tunazoeana, ni mshikaji.
Kwa ndio mkutana kwenye harakati za kufanya kazi. Na kitu gani ambacho kilikushawishi kwake sana ndio ufanye kazi?
Nyimbo niliipenda, ndio maana nilifanya ile nyimbo.
Yeah. Kwa nyimbo ilitokea kuipenda. See. Vipi tutegemea unakuja kuachia ngoma ya style gani?
Mungu kwanza, niwe mzima kwanza.
Yeah.
Ndio ngoma zitafanyika, ili mradi kwanza niwe vizuri nipone.
Yeah, japo nauma lakini kuna ngoma ambayo sema ziko store. Labda yeah, labda kuna rap na chana, labda kuna R&B.
Zipo nyingi, zipo nyingi. Naimba, mimi naimbaga, si rap. Mimi ni mwimbaji.
Yeah. Kwa hiyo ni mtu R&B.
Eh.
Sasa unatisha sana.
Eh.
Labda neno moja kwa watu wanaokutazama na watu ambao hawajapata kazi yako.
Ye, mnisubiri, nakuja. Ya, niwaambie tu nawapenda sana mashabiki zangu, pia Frenxio naumwa, sijawa vizuri japo Mungu anasaidia na maombi yenu anafanya kazi kwa wale ambao wanajua kama mimi naumwa.
Yeah.
Kwa niseme tu kazi zitakuwa nyingi na zitakuwa ni nzuri na watafurahi. Kwa tuachane na yaliyopita tugange yajayo. Mungu tu anitetee niwe vizuri na kazi tazifanya, maana nimemiss kufanya kazi.
Yes.
Hicho.
Bwana ni DJ Prince na kamera ni kuna Mr International. Hii hapa ni One Day Yes, fanya subscribe, like, comment, share. Utakomentisha zaidi. Hapa nilikuwa na Mr. Walimwengu na amezidi kuweka kila kitu wazi na amezidi kuongea kwa hisia sana na watu ambao mlikuwa mjui kuwa Frenxio ana kazi yake mpya sasa hivi, ingia YouTube, unasema atafute kwenye channel gani?
Frenxio ile ile vile.
Ile ile ya Frenxio, subscribe, msaidie hata kushare kwa watu kadha wa kadha, ili watu wazidi kupata ladha ya muziki hapa kwetu kambini Nyarugusu na kuisogeza kambini Nyarugusu ijulikane kimataifa. Bwana, sina mengi ya ziada, bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.